Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_Billion, kwa kutumia akaunti yetu ya Instagram tuliweza kushare na nyie siku moja iliyopita kuhusiana na gari jipya ambalo Nandy amelinunua, gari aina ya Range Rover, na zilikuwa ni tetesi, lakini tulifanikiwa kuweza kuipata video ambayo ilikuwa imerekodiwa kuonesha mazingira ya nje na ndani ya gari hiyo, lakini pia tukafanikiwa kuidaka picha ambayo ilikuwa inamuonesha Nandy akiwa ndani ya gari. Ni miongoni mwa vitu ambavyo najua mwana Has_Billion kupitia akaunti yetu ya Instagram ya HB_HasBillion mtakuwa tayari mmeshaiona. Sasa leo pia Nandy ameamua kushare na sisi kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram na kuandika ujumbe ambao umefanya mtandao wa Instagram kuzizima. Mimi nimekutana hili nikasema sina budi pia kuweza kushare na mwana Has_Billion, lakini kabla sijafanya hivyo, kama ni mara yako ya kwanza ututembelee, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho unajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye hii story kamili, namna ambavyo imefikia, namna ambavyo Nandy amenunua hiyo gari na namna ambavyo pia wadau wamefunguka. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ukienda kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram ya Nandy ambaye anatumia jina la Official Nandy the African Princess, utakuta picha ambayo inaonekana juu kabisa ni picha ya gari, na kwenye hiyo picha ya gari bwana, ilikuwa imeweza kuonekana ikiwa mazingira ambapo Nandy anafanyia biashara yake ya Nandy Bridal, lakini Nandy ameweza kuposti picha hiyo akiwa yeye maeneo ya airport, kwa sababu sehemu ya location inamuonesha akiwa Julius Nyerere International Airport. Either alikuwa ameshuka ama alikuwa anaondoka, yani anaenda kupanda ndege. Lakini pia mara baada ya Nandy kuweza kushare na sisi hiyo picha, ameisindikiza pamoja na caption ambayo imeweza kuandikwa kwenye akaunti yake hiyo ya Instagram. Ameandika hivi: hakuna dhambi kwenye kutafuta riziki halali. New toy right now in the White House. Nadhani alikuwa anamaanisha White House, yeah? Yeah, new toy now in the White House. Kama alikuwa anamaanisha new toy kusema the white horse, basi hiyo pia ni mdoli mweupe, aina ya gari, the white horse. Lakini pia ameweza kushare na sisi video ambayo unaweza kuwa unaitazama na kuiona. Hicho ni kitu ambacho Nandy ameweza kukifanikisha. Na leo Nandy anaingia kwenye list ya wasanii ambao wanamiliki gari za kifahari. Kwa wale ambao hawafahamu kabisa ni kwamba gari ambayo Nandy ameinunua ni miongoni mwa magari ya kifahari ambayo yanamilikiwa na wasanii wachache sana nchini Tanzania, na of course wanatajika. Na miongoni mwa wasanii ambao wanamiliki Range Rover ambao naweza nikautajia haraka haraka kwa upande wa wanawake ni Lady Jaydee. Lady Jaydee pia ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanikiwa kuweza kumiliki gari aina ya Range Rover, na ni gari pia nyeupe ambayo amekuwa akiitumia mara nyingi kwenye shughuli zake. Kwa mfano, wakati anazindua albamu yake pale Mlimani City aliweza kufika pale, na alikuwa pia ni miongoni mwa watu ambao waliweza kuja na gari yake hiyo aina ya Range Rover. Lakini pia mwana Has_Billion ni wale ambao wanafahamu, miongoni mwa vitu ambavyo labda unaweza ukawa huvifahamu ni kwamba Range Rover ni sehemu mojawapo ya magari ya ndoto ya wasanii walio wengi, lakini shida inapokuja tu ni swala la mpunga. Pesa inakuwaga ni nzito sana kuweza kununua gari kama ile. Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo unaweza ukawa haufahamu kabisa ni kwamba hii gari bwana inagharimu pesa nyingi sana. Mwanzoni wakati naifuatilia kwa social media platform kuweza ufahamu ya kwamba gari hii inagharimu kiasi gani, niligundua kwa gari ambazo ni toleo la mwaka 2021, Range Rover ya 2021 ni miongoni mwa magari ambayo yana gharama sana. Kuna baadhi ya magari ambayo wakati nimea Google nilikuta na range kuanzia dola za Kimarekani 89,000, lakini pia kuna mengine ambayo yalienda mbali zaidi mpaka dola za Kimarekani 131, yani 131,000. Sasa ukipiga kwenye gharama hiyo 131,000 kwa pesa ya Kitanzania ni pesa nyingi sana, lakini hata ukipiga 89,000 ya Kitanzania ni pesa pia ambayo sio mchezo.
Na hapo ndipo ambapo huwa tuna confirm ya kwamba NANDY anaingia kwenye list ya wasanii ambao watakuwa wanamiliki gari za kifahari, gari za gharama kubwa na gari ambazo pia zimekuwa zikionekana mara nyingi ya kwamba ni sehemu mojawapo ya vitu ambavyo ni vya thamani kubwa sana. Kwa wale ambao hawafahamu kabisa, kwa mujibu wa post ambayo tulikuwa tumeweka kwenye akaunti yetu ya Instagram ambayo tulikuwa tumeiandika kwa kupembua kidogo kwa kina kuhusiana na gharama za magari haya. Tuliandika ujumbe huu hapa ambao ulikuwa unasomeka hivi. Tetesi za mwanzo kabisa zinasema kuwa Official NANDY amenunua gari mpya aina ya Range Rover toleo la mwaka 2021. Mpaka sasa kama atakuwa kweli amenunua gari hiyo ambayo ndo kweli amenunua mwana HAS_BILLION, basi ataingia kwenye listi ya wasanii wenye magari ya thamani kubwa sana Afrika Mashariki, huku gari hiyo ikikadiriwa kuwa na thamani ya pesa za Kimarekani takriban dola 89,500 mpaka dola 181,000. Na kwa sasa kabla ya kulipia makato mengine yote, hiyo ndo thamani halisi ya gari hiyo. Na unaambiwa kwa mujibu wa takwimu za kifedha za sasa, dola moja ya Kimarekani inakadiriwa kuwa kati ya 2300 mpaka 2500 ya Kitanzania. Na ukisema una convert sasa ile dola 89,500 kurudi kwenye pesa ya Kitanzania unapata milioni 204,700 pesa taslimu ya Kitanzania. Lakini ile gharama ya juu kabisa ambayo ilikuwa ni sawa na dola za Kimarekani 181,000 ni 31,000 sio 81, ilikuwa ni sawa na pesa ambayo ilikuwa inakadiriwa kuwa milioni 327 pesa taslimu ya Kitanzania. Kwa hiyo hiyo ndo thamani halisi ambayo tulikuwa sisi tunaenda ku range humo. Na ukija kuangalia sasa kwa kile ambacho amekifanya NANDY, ni moja kati ya historia kubwa sana ambayo amekuwa ameiweka, lakini pia ni sehemu mojawapo ya ishara kwamba anachokifanya kinamlipa kwa namna moja ama nyingine. Mwana HAS_BILLION, naomba ufanye hivi alafu nikupeleke moja kwa moja pia kwenye hii in exclusive way na extended one.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwa wale ambao wanaweza kawa hawafahamu kabisa, ni kwamba eneo hili ambalo mnaona gari ya NANDY ikiwa imepaki ni eneo la NANDY Bridal, na eneo hili ni eneo ambalo NANDY anafanya biashara zake za masuala ya urembo, masuala ya ususi, uuzaji wa nguo, uuzaji na upambaji wa maharusi, udhamini wa matukio mengine mengi tu amekuwa akifanya kupitia ofisi hii, na ndio maana pia hata kwenye upande wa hii gari ameweza kushare na sisi watumia eneo ambalo yeye anafanyia kazi, na ni moja kati ya ishara njema kabisa mwana HAS_BILLION ambayo najua wewe utakuwa umeifahamu kuanzia siku hii ya leo, lakini kama ulikuwa unaifahamu pia utakuwa umeipata in excess. Kazi yangu mimi itakuwa ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita. Cha kufanya mwana HAS_BILLION, endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipata pia update zingine ambazo nitakuwa nazileta kwa ajili yako. Kazi yangu kubwa zaidi ni hiyo, kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita.
Usisahau kusubscribe, kulike na